Wakazi wa jiji la Dar es Salaam na viongozi mbalimbali wameshiriki kuaga mwili wa mama wa mwandishi wa habari Erick Kabendera, Verdiana Mujwahuzi, katika misa iliyofanyika katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Francis huko Chang'ombe Temeke jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Endo Simbila ana taarifa zaidi.
Ni wakazi kutoka sehemu mbalimbali ambao wamejitokeza katika zoezi la kuaga mwili, ambapo ndugu na watu mbalimbali wameshukuru kwa kujitoa kwa Watanzania katika kumpumzisha Bibi Verdiana.
Hivi tumemaliza ibada ya misa takatifu kumwombea mama yetu. Kwa hiyo sasa hivi tutaanza safari ya kuelekea Bukoba kwa ajili ya kumhifadhi mama yetu. Ilikuwa ni kazi ngumu sababu mtu yoyote ambaye amefiwa, aliwahi kufiwa na mzazi wake anajua ugumu hali inavyokuwa. Alipokea kwa mshtuko mkubwa na kwa majonzi, na ukiangalia sasa huwezi kwenda kushiriki katika mazishi ya mama. Basi ilikuwa kwa kweli hali ya tafalani kidogo kuja kumweka sawa.
Ingekuwa vigumu sana kwa yeye kushiriki msiba huu au kusimamia msiba huu kwa sababu mambo yote alikuwa ni yeye anayasimamia. Kwa hiyo jukumu lote tumeachiwa sisi ndugu jamaa na marafiki kuhakikisha kwamba mama yake anafikishwa mahali pale ambapo ni safari yake ya mwisho. Na kwa ujumla Watanzania wote waliochanga tunawashukuru, ndio umoja ambao nadhani tuendelee wana.
Kwa upande wa wakili wa Kabendera ambaye alishindwa kufika kutokana na kutopata ruhusa ya mahakama, Bwana Jebra Kambole amesema Eric amewashukuru Watanzania kwa kujitokeza kusaidia msiba wa mama yake.
Siku ametoa shukrani sana kwa Watanzania wote kwa ujumla wao, bila kujali itikadi zao, bila kujali vyama vyao, bila kujali nafasi zao, ambao wamejitokeza na kusapoti msiba huu.